لله، الحمد لله الذي شرف قدر نبيه محمدا وقدره تقديرا ونور به الكون تنويرا وأرسل نبيه والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من ظلمات الوهم وتخرجنا وتكرمنا بنور الفهم، فإنك تعلم ولا أعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم إني أعوذ بعلمك من جهلي وبعفوك من ذنبي، اهدنا إلى صراطك المستقيم والحق المبين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tuko katika mwezi wa mfungo sita. Kabla hatujaingia katika mada yetu ya leo, najusia nafsi yangu kwanza pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambayo kwamba mumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, wala musife ila mufe katika hali ya Uislamu. Ya kwanza kabisa, yani ya kwanza iko juu ya redio huko ita juu cha redio tayari napunguza sana. Bismillah, napunguza sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sana wala musife ile mufe katika hali ya Uislamu. Wapendwa katika imani, khutba ya leo tungependa kuelezea maana ya bid'atun, maana ya bid'a, kwa sababu kuna hiki kilima cha bid'a kinasemekana sana katika midomo ya watu, lakini kuna uwezekano kwa mtu pengine hajui hiki kilima maana yake ni nini. Kwa hiyo khutba leo tutazungumza ama tutaelezea nini maana ya bid'a. Ndio Ibn al-Arab asema sio kila bid'a ni madhmuma, sio kila muhdathun ni madhmuma. Ibn al-Arab asema sio kila bid'a ni dalala, sio kila bid'a ni upotevu, wala sio kwamba kila bid'a ni nzuri. Bid'a, kuna bid'a nzuri, kuna na bid'a mbaya. Ndio tukaambiwa bid'atun, kalimatu bid'atun yanqasimu ila qismaini. Hiki kilima kenyewe cha bid'a wanazuoni wamekwenda kukitafsiri kwa tafsiri mbili. Wakasema bid'atun dalala, bid'a ya kwanza ni bid'atun dalala. Bid'atun dalala yani bid'a ya upotevu, uzushi wa upotevu. Tukisema bid'a ni maana ni uzushi. Sasa wanazuoni wakasema bid'atun dalala, kuna bid'atun dalala ni uzushi wa upotevu. Wakasema uzushi wa upotevu ni gani? Wa hiya almuhdathatun mukhalafatun lilqur'ani wa sunna. Bid'a ya uzushi ni kile kilichozushwa ambacho kwamba kimehalifu Qur'ani Na vile vile imekwenda kukhalifu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kilichozushwa kimeenda kinyume na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na vile vile kimeenda kinyume na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo huitwa bid'atun dhalala, uzushi wa upotevu. Ukifanya utapata madhambi. Kisha kuna bid'atun huda au bid'atun hasana, bid'a nzuri. Akasema bid'a nzuri ni gani? Wa hiya muhdathatun almuwafaqatun lilqur'ani, wa hiya almuhdathatu almuwafaqatu lilqur'ani wa sunnati. Tukaambiwa bid'a nzuri ni ule uzushi uliozushwa ambao kwamba umeafikiana na Qur'ani, imekubaliana na Qur'ani na ikafikiana na sunna, yani hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hiyo huitwa bid'atun hasanatun, bid'a nzuri. Kwa hiyo bid'a, kilima cha bid'a kimegawanyika mara mbili. Kwa hivyo kilima cha bid'a kina uzuri na kilima cha bid'a kina ubaya. Lakini siku zote wewe utasikia mtu akwambia bwana, hiyo bid'a, hata hajui maana yake nini. Yeye ukiona umefanya kitu bwana, hiyo bid'a. Umeonekana haya, mimi nimevaa kanzu, kanzu yangu pengine na zipu, nimetoa vifungo nikaweka zipu, kinunua alikuwa na vifungo nikatoa nikaweka zipu. Ukaniambia bwana umefanya bid'a, nimezua nimeweka vifungo, nimeweka zipu, ni madhambi? Ni bid'a, lakini si madhambi. Wewe ukisema shati yangu nataka nitoe vifungo niweke zipu, una madhambi? Hakuna madhambi na hakuna taka kuingilia. Lakini huyo hiyo kanzu utukue, ipasue, urarue hapa, urarue hivi, ionekane imekatika, utakuwa umezusha kitu ambacho kwamba hata hakileti picha mzuri kwako wewe mwenyewe. Watu watakuwa kwani huyu mtu ana wazimu siku hizi, mbona kanzu yake imepasuliwa na ni mpya? Sasa umezua kitu kibaya. Kwa mfano wa haraka haraka na mfano wa akili za chini, ili watoto nao waelewe. Sasa bid'a ni mara mbili. Katika bid'a hii hapa zilipogawanywa ndio tukapatiwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa wale ambao kwamba wanasema kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya, hadithi ya Mtume asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye kwamba atazua katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, halina mwelekeo wetu, mwongozo wetu, amri yetu, basi jambo hilo litarudishwa. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Bukhari. Muslim naye akaleta hadithi yake akasema, man amila amalan, yoyote ambaye kwamba atafanya amali laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Imam Bukhari amepokea hadithi, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote ambaye kwamba atazua katika dini yetu hii ama katika jambo letu hili, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba hatukuliweka sisi, fahuwa raddun, basi hilo jambo litarudishwa. Na Imam Muslim naye hadithi yake ikaja kama mfano huo, lakini kwa sigha nyingine, man amila amalan, yoyote atakayefanya amali laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya amali ambayo kwamba halina amri ya Mtume, halina mwongozo wa Mtume, halina mwongozo wa Qur'ani, basi atakuwa ni mwenye kurudishiwa. Hizi ni hadithi mbili ambazo kwamba zinakwenda kutuelezea bid'a ambayo kwamba utaifanya ikiwa ni mbaya utarudishiwa mwenyewe bid'a yako. Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan فعليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ambapo kwamba imepokewa na Muslim, ni hadithi sahihi.
Asema man sanna fil Islam, yoyote ambaye kwamba ataanzisha katika Uislamu. Hiki kilima cha sanna kimekuja, waweza kusema sunna. Ukisema sunna usiseme ni sunna ya Mtume, maanake ni mwenendo. Yoyote ambaye kwamba ataenda alivyoenda Mtume. Wala tajida li sunnati llahi tabdila, wala huwezi kupata sunna mwenendo wa Mwenyezi Mungu umebadilika. Rohani. Sasa man sanna fil Islam, tafsiri yake itakuwa yoyote mwenye kuanzisha katika Uislamu, sio mwenye kufuata sunna ya Mtume. Ukitafsiri mwenye kufuata sunna ya Mtume itakuwa umekosea tafsiri, na hiyo hiyo hadithi mbele itakufunga. Ukitafsiri mwenye kufuata sunna ya Mtume, hiyo hiyo hadithi mbele itakupindua tena, utaona maneno hayashikani. Man sanna fil islami, yoyote atakayeanzisha katika Uislamu sunnatan hasanatan, jambo zuri. Hatusemi sunna mzuri, na kuna baadhi ya wanazuoni wanatafsiri sunna mzuri. Kwanza tutafsiri mpaka mwisho, alafu tutaeleza. Sunnatan hasanatan, jambo zuri, falahu ajruha, basi mtu kama huyo ana ujira wa lile jambo aliloanzisha katika Uislamu. Wa ajru man amila biha, ana na thawabu ya ule mtu atakayelifanya, atakayefuata. Farmini anzishe jambo ambalo kwamba Mtume alikuwa hakulifanya, tukaanzisha sisi tu hapa msikitini. Baada sisi kuondoka, wengine nao wakaja wakalifuata jambo kama hilo, basi sisi tutapata thawabu, na wale watakaofanya watapata thawabu, na watakaokuja watapata thawabu, na sisi thawabu zetu zaendelea. Kumbe mfano mdogo, msikiti wa Mtume alikuwa huna curtain. Hii curtain kuweka jambo zuri, jambo baya? Jambo zuri bila shaka. Kwa hivyo aloanza kuweka hii curtain katika msikiti ana thawabu zake, na kila atakayekuja akaendelea kuweka curtain itaisha, itanunuliwa nyingine, hii itaisha, itanunuliwa nyingine, nunuliwa nyingine, basi itakuwa ni thawabu juu ya thawabu. Ameanzisha jambo katika msikiti. Msikiti wa Mtume alikuwa huna curtain. Kwa hivyo hili ni jambo zuri. Kwa hivyo amezua jambo zuri ndani ya msikiti, na utakapozua jambo baya ndani ya msikiti utakuwa hili ni baya, halina mwelekeo katika dini, halishikani na Qur'ani na hadithi. Kwa hivyo man sanna fil islami, yoyote atakayeanzisha katika Uislamu sunnatan hasanatan, jambo zuri, falahu ajruha, mtu huyo ana malipo yake, wa ajru man amila biha, na malipo ya mtu atakayefanya hilo jambo, min ba'dihi, watakaokuja baada yake yeye, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'un, bila ya kupungua katika ujira wao kitu chochote. Min ghairi an yankusa, maana an yankusa min ujurihim shay, bila ya kupungua katika ujira wao kitu chochote. Wa man sanna fil islami, na yoyote atakayeanzisha katika Uislamu sunnatan sayyi'atan, sunna mbaya, jambo baya, mwenendo mbaya, falahu wizruha, basi mtu kama huyo atapata madhambi. Wa wizru man amila biha, na madhambi ya mtu atakayelifanya, min ba'dihi, baada yake, min ghairi an yankusa min ujurihim shay, bila ya kupungua katika malipo yao kitu chochote. Hadithi hii kunao baadhi wanatafsiri ya kwamba hakuna bid'a nzuri. Wao wanasema hakuna bid'a nzuri, bid'a ni mbaya tu. Yo kitu chochote ambacho kwamba kimezuliwa baada ya Mtume ni kibaya, hakuna cha uzuri. Sasa wakija kwenye hadithi hii wao tafsiri man sanna fil islami, yoyote atakaye huisha sunna ya Mtume, yani jambo lilikuwa Mtume alifanya lakini likawa limepotea, alafu mtu akaja nalo tena kwa mara pili akalihuisha. Ndivyo wanapotafsiri. Sikiza kisha mwisho itakapokumshika hadithi. Man sanna fil islam, yoyote atakayehuisha sunna, mwenendo wa Mtume, sunna ya Mtume, falahu ajruhu, basi mtu kama huyo atakuwa na malipo yake, wa ajru man amila biha, na malipo ya mtu atakayefanya sunna kama hiyo. Kisha ikaja mbele sasa sema wa man sanna fil islami, na yoyote atakayefuata sunna mbaya katika Uislamu. Swali utaulizwa, je, Mtume alikuwa na sunna mbaya? Utakuwa huna jibu, utabidi unyamaze. Sasa ukitafsiri hapa juu man sanna fil islami, yoyote atakayehuisha sunna ya Mtume, sawa? Ukishuka kwenye hadithi chini itakuja kwa hadithi hiyo hiyo itakwambia wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, yoyote Atakayezusha katika Uislamu sunna mbaya. Sasa ukisema kama tafsiri ya kwanza ni kuhuisha na tafsiri ya pili lazima iwe ni vile vile kuhuisha. Kwa hivyo tutakuuliza, Mtume alikuwa na sunna mbaya? Mtume alikuwa na mwenendo mbaya? Mtume hakuwa na mambo mbaya. Kwa hivyo tafsiri ya kisawasawa itabidi yoyote atakaye zusha katika Uislamu jambo zuri ana thawabu, na yoyote ambaye kwamba atazusha katika Uislamu jambo baya, basi ako na madhambi. Ndio maana ya hadithi kama hiyo. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Imam Shafi radhiallahu anhu anasemaje kuhusu bid'a. Imam Shafi anasema, waqala al-Imam Shafi'i rahimahullah, albid'atu dharbani, bid'a iko sampuli mbili. Albid'atu dharbani, bid'a iko sampuli mbili. Katika kilima cha Kiarabu ukisema dharaba maana yake nini? Dharaba maana yake nini? Amepiga. Sasa wewe kwa elimu yako ndogo ukitaka kuwa shekhe na kutoa fatwa kupoteza watu utatafsiri dharaba amepiga. Kwa hivyo hapo huwezi kusema dharabani amepiga mara mbili, kwamba Mtume Shafi asema albid'atu dharbani, bid'a iko sampuli mbili. Bid'a iko sampuli mbili. Imam Shafi anasema bid'atun huda wa bid'atun dalala. Yeye pia anasema hivyo, kuna bid'a ya uongofu, bid'a nzuri na bid'a mbaya. Warawa al-Bayhaqi, Bayhaqi na akapokea biisnadihi fi manaqib ash-Shafi'i an ash-Shafi'i radiyallahu anhu qala al-muhdathatu min al-umuri darbani, yaliyozushwa katika mambo ni mambo mawili. Ahaduhuma ma uhditha mimma yukhalifu kitaban, mmoja ambalo kwamba litazushwa katika ulimwengu ni yale ambayo kwamba yatakwenda kinyume na Qur'an. Kwa hivyo kuna mambo yatazushwa ambayo yataenda kinyume na Qur'ani, vile vile yataenda kinyume na hadithi za Bwana Mtume, au atharan, au yataenda kinyume na athar, au ijma'an, au itakwenda kinyume na ijma', kinyume na maneno ya wanazuoni mashekhe walivyosema. Fahadhi bid'atun dalala. Imam Shafi asema ikiwa utazua jambo katika Uislamu lisishikane na hadithi, lisiambatane na Qur'ani, lisiambatane na athar, lisiambatane na ijma' ya wanazuoni, basi hiyo inaitwa bid'atun dalala, bid'a uzushi, upotevu, utapata madhambi ama uzushi potevu. Akasema fahadhi bid'atun dalala. Wathania, na sampuli ya bid'a ya pili, sampuli ya pili ya bid'a, ma uhditha min alkhairi la yukhalifu fihi kitaban, ni kile ambacho kwamba ama ni lile ambalo kwamba limezushwa katika jambo la khairi, halikwenda kinyume na Qur'ani wala haikwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma uhditha min alkhairi la khilafa fihi liwahid min hadhihi wa hadhihi muhdathatun ghairu madhmuma, jambo ambalo kwamba limezushwa likaenda kinyume na Qur'ani, kinyume na hadithi, kinyume na maneno ya wazoni, basi hiyo inaitwa bid'a mbaya. Wakala an-Nawawi, Imamu an-Nawawi na yeye amesema. Imamu an-Nawawi tunafahamu, sio? Imamu an-Nawawi ni imamu ambaye kwamba kuna kitabu kinaitwa Sahih al-Bukhari, kitabu chake kidogo nicho Sahih Riyadhus Salihin. Imam Nawawi ndiye ameandika kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihin, kila mtu akijua kitabu kimeandikwa na Imam Nawawi hicho kitabu. Hiki kitabu ndio huyu imamu anasema katika bid'a, naye anasemaje masala ya bid'a? Asema albid'atu bikasri alba'i, asema bid'a kwa kukasiri ba ile bid'a fi shar'i, katika sharia, hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, asema ni uzushi ambao kwamba haukupatikana katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya munqasimatun, asema bid'a ni kitu chochote ambacho kwamba kimezushwa wakati wa Mtume hakikuwa, wakati wa Mtume hakikufanyika.
Kisha akasema wahiya munqasimatun, lakini hiyo bid'a imegawanyika ila hasanatin wa kabihatin, imegawanyika kwa kuna kitu kizuri, kuna na kizushi kibaya. Faulima min dhalika jawazu an yuhdatha ba'da rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapa tutapata ushahidi ya kwamba kuzushwa baada ya mtume kufa kunafaa. Kuzushwa katika dini baada ya mtume kufa si jambo la makosa wala si jambo baya, ila lile ulilolizusha ndio laangaliwa, laambatana na dini, lina mwelekeo. Ikiwa halina mwelekeo itakuwa mbaya, basi itakuwa madhambi. Ikiwa lina mwelekeo litakuwa mzuri, itakuwa si madhambi. Ndio wakachukua kaida kwa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kwa kusema ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, jambo lolote ambalo kwamba Waislamu wataliona hili nzuri, basi jambo hilo pia mbele ya Allah ni zuri. Wama raahu almuslimuna sayyi'atan fahuwa inda Allahi qabihun, wama raahu almuslimuna qabihan fahuwa inda Allahi qabihun, na jambo lolote ambalo kwamba Waislamu wataliona hili ni baya, basi jambo hilo hilo pia kwa Mwenyezi Mungu litakuwa ni baya. Hapa hii tunapata mwelekeo kwamba si lazima kila jambo liwe na Qur'ani na si lazima kila jambo liwe na hadithi. Kuna mengine hayana Qur'ani wala hayana hadithi na yafanyika katika dini yetu, katika Uislamu. Kwa hiyo ukiwa na msimamo kila jambo ataka hadithi, kila jambo ataka Qur'ani, wewe kuna mambo mengi utashindwa kuyafanya. Kwa hiyo usitukulie kila bid'a ni mbaya, usichukulie kila bid'a ni upotevu. Mtu asikwambie bana ile ni bid'a, wewe na ukaacha. Muulize bid'a gani? Akwambia ni bid'a mbaya. Kwa nini wewe mbaya? Akupatie maneno yani mpaka ukinai kwamba hili ni baya kweli, hivi linavyofanyika hili ni baya. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili neno la bid'a si neno baya, ni neno zuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Badi'u samawati wal ardi, badi'u samawati wal ardi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba alizusha, alianza kuzusha mbingu na ardhi. Kwa hivyo hapa ilikuwa hakuna ardhi, hakuna mbingu. Mwenyezi Mungu akazusha, akazua mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi ni mbaya, ni mzuri, ni mzuri, ndio Mungu akazua. Kwa hivyo kilima cha bid'a si kilima kibaya, sisi ndio tukitumia vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waambie bwana ya kwamba wewe si wa kwanza, wewe si bid'a katika mitume. Umeona, haya ni maneno ambayo yako kwenye Qur'ani. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walizusha bid'a nzuri. Kuna mambo yalifanyika na masahaba, Mtume hata hajui, lakini muuliza nifanyeje? Sawa. Kuna wengine walifanya, Mtume akiwafuata akamwambia usifanye. Akapima, yani unapima kwa kiasi. Yaingia kwenye dini hii inawezekana, sawa. Mfano Saidina Bilal. Saidina Bilal, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Bilal, mimi bwana nasikia step zako peponi, nasikia nyayo zako, sauti ya step zako peponi, kwani wafanya nini? Bilal akamwambia mimi sina ninalofanya kubwa, isipokuwa kila nikitawadha naenda kuswali raka mbili sunnatul wudhui. Kila mimi nikitawadha lazima niswali raka mbili, na hiyo hakufundishwa na Mtume Bilal, yeye mwenyewe alizua hiyo bid'atun hasana, alizua jambo zuri. Mtume akamwambia sawa, endelea. Mtume alikuwa pale pale, mbona Allah subhanahu wa ta'ala alishindwa kumwambia Mtume Muhammad weke bid'a, weke sunna ya udhui? Hakumwambia Mtume aweke sunna ya udhui, ambiwa Bilali swali raka mbili. Hapa ilhamu tu Bilali anaswali, baadaye Mtume anamuuliza. Hii ni kuonesha kwamba katika dini huko mlango wa kuweka vitu lakini viwe vinaingia akilini na vinakubaliana na sharia. Bilali ndiye alianzisha, utasikia mtu mimi kwanza swali raka mbili kabla ya udhui, sunnatul udhui. Hiyo si ya Mtume, hiyo ni Bilali. Hiyo ni bid'atun hasanatun. Kisikia bid'a nzuri ndio hiyo. Kwa hivyo kila anayeswali raka mbili sunnatul udhui, thawabu zarudi kwa Bilali, wewe wapata zako na Bilali naye achukua share yake. Mifano ni mingi, lakini wakati hautoshi. Bilali alizua hiyo na Mtume akakubali, akaendelea nayo na mpaka leo yaendelea. Walikuwa watu watatu wakati wa Mtume. Sikia, hawa wamezua vitu vibaya na Mtume akavikataa. Walikuja watu watatu wakati wa Mtume, wakaenda kwa bibi ya Mtume kuuliza, Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada zake? Wanauliza Mtume alikuwa anafanya ibada vipi? Wakaelezea Mtume anaswali usiku, Mtume anafunga, Mtume anafanya, Mtume anafanya. Wakitoka hapo wakasema tuko wapi sisi na Mtume? Mtume ambaye kwamba ashafutiwa madhambi yake na madhambi atakayokuja pia atasamehewa, lapo atafanya madhambi ashasamehewa, na yofanya ibada zote hizi. Sisi tuko mbali sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mmoja akasema, mimi kuanzia leo nitakuwa na swali qiyamul layli, sitoacha qiyamul layli maishani mwangu, sitolala. Yani maana yake ya kwamba mimi sitolala, nafanya tahajjud siku mzima. Walikuwa watu watatu. Ule wa pili akasema, na mimi nitakuwa nafunga, sitofuturu, sitofunga madini. Au nyingine anasema nitafunga tena nikaende juani, saumu ndio mshike kisawasawa, ile saumu yona na thawabu nyingi, mimi nitafunga na sitofunga madini. Ama riwaya nyingine anasema mimi nitafunga siku mbili tatu nne mfululizo bila ya kula. Mfano funge siku tatu mchana usiku mchana usiku, alafu siku ya tano ndio ale. Ule watatu naye akasema wa ana la atazawaju nisa. Mwingine akasema mimi sitooa, mimi sitooa kwa sababu nataka nishughulike na ibada tu, maanake nikioa mwanamke atanisumbua mambo kumwangalia na yeye tena na kwa hivyo mimi nashughulika na ibada, sitaki kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipata habari akawaita, njoni nyinyi ndio ambao kwamba mmesema haya maneno. Akasema ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ana atqakum lillahi. Mtume akamwambia mimi ndiye mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, mimi ndiye mcha Mungu wenu kuliko nyinyi. Wa ana usalli wa arqudu, mimi naswali usiku na kuna siku zingine napumzika. Wa asumu wa aftir, nafunga na kifika jioni nafungua. Wa atazawaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni, asema vile vile mimi naoa, kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atachukia suna yangu si katika mimi. Kwa hivyo haya mambo matatu Mtume aliyakataa, kwa sababu hayaingia akilini. Utafunga vipi siku tatu mfululizo? Hii si ibada tena. Mtume akamwambia usifanye. Yule mwingine akasema mimi sitooa, akamwambia hakuna, lazima uoe, mimi mwenyewe nimeoa. Yule mwingine akasema mimi nitafunga. Zote tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizikataa kwa sababu hazikuingia kwenye kipimo cha akili, hazikuingia kwenye kipimo cha Qur'ani, hazikuingia kwenye kipimo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la Bilali lilikubaliwa kwa sababu liliingia kwenye akili, likaingia kwenye kipimo cha Qur'ani, likaingia kwenye ufahamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ikawa ndio bid'atun hasana. Hizo kuna bid'atun hasana, lazima ujue kuna na bid'atun sayyi'a, bid'a mbaya. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, hizo ni zile zilizozushwa Mtume kwa hai na Mtume akazikubali na zile akazikataa. Mtume alipokufa walizua kina Sayyidina Abubakar la Qur'ani, ifanye Qur'ani jumlatan wahida, kusanya msahafu pamoja. Kama sikosei, rai ilitoka kwa Sayyidina Uthman, lakini ilikuwa wakati wa khilafa Sayyidina Abubakar. Wakashauriana wote wakisema innahu la khair, hili ni jambo zuri, watu tulifanya. Msahafu ulikuwa umeandikwa kikaratasi kimoja kiko kule, ngozi moja iko kule, ingine imechorwa kwenye ukuta, ingine imechorwa kwenye jabali, zikawa watu tufanye msahafu mmoja. Ikaandikwa ikafanya Qur'ani kitabu kimoja. Mtume hakulifanya hivyo. Hili lilifanywa na nani? Na masahaba. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab, jambo zuri likaendelea, likaja likafanywa. Sayyidina Umar bin al-Khattab akaeka tarawehe kwa swala ya jamaa. Wakati Mtume alikuwa hakuna tarawehe kuswaliwa, imamu mbele, watu nyuma yake. Wakati Mtume alikuwa kila mtu aswali peke yake. Sayyidina Umar akawakusanya akamwambia, simameni hapa, mtaswalishwa na huyu mmoja wenu. Kisha Sayyidina Umar akasema, ni'matul bid'ati hadhihi, neema ya bid'a ni hii, bid'a mzuri ndio hii. Kwa hivyo kunao bid'a mzuri na kunao bid'a mbaya. Ni'matul bid'ati hadhihi, bid'a mzuri ndio hii ambayo mimi nimeizua. Sayyidina Umar anasema. Wakati wa Sayyidina Ali kulikuja watu wakazua bid'a ya kukataa qadar. Sayyidina Ali akawakataa na ikawa ndio sababu ya watu kupigana, kwa sababu walizusha kitu ambacho tayari Qur'ani ishapinga, hakiingiani na Qur'ani. Sayyidina Ali akakataa, ikawa ni wenye Kupigana nao na kwambia hili haliwezekani, haliingii kwenye dini. Tayari Qur'ani ishasema, tumeambiwa tuamini qadar. Kwa hiyo yalozushwa baada ya mtume ni mengi, na mlango wa kuzushwa uko, ila tu unazusha nini? Mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa open kama hivi. Waislamu leo wamezua mimbari inafunikwa, yule imamu wewe ukiwa mbali kwa side huwezi kumuona. Imamu kwa ndani anajifungia tafikiri mwenye kibla. Mimbari ya Mtume ilikuwa hivi hivi hivi. Hata Mtume akijikuna hapo utamuona. Lakini mimbari sasa hii imekwenda imefunikwa. Hiyo haikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutasema ni bid'atun hasana. Mengi mengi katika dini yamezushwa. Wakati Mtume hakuna madrasa. Ukisema bid'a, wewe jua kila litakalozuliwa ambalo kwamba kama wewe uko kwenye msimamo bid'a ni mbaya tu, madrasa mtoto wako usipeleke. Wakati Mtume alikuwa hakuna madrasa. Bid'a ni mbaya tu. Wakati wa harusi mtu akisoma Qur'an, wewe toka kwenda zako. Sio tukifanya harusi kuna ile fulani atasomea Qur'ani, alafu fulani atasoma khutba, alafu fulani ataozesha, sio? Sasa ukisikia mtu ameanza billahi minash shaitani rajim, wewe enda. Sababu kwa Mtume halikuwa hilo jambo, ni uzushi, lakini uzushi mzuri. Ni bid'atun hasana, ni bid'a mzuri. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi sana ambayo kwamba hayakufanyika na leo yafanyika, lakini utapata wanaosimama kupinga wanapinga mambo fulani, mambo fulani wanafungia macho, yaani kana kwamba hili linafaa kuzushwa na watu fulani, lakini watu fulani wakizusha hawafai. Yaani watu fulani wakizusha tutawapinga tu sisi kama liko sawa, lakini wao wakizusha hawapingi wala hawajipingi. Imekwenda hivyo. Kwa nini tuzungumza kuhusu bid'a? Kwa sababu huu ni mfungo sita. Mwezi wa mfungo sita ni mwezi ambao kwamba zinafanya mawalidi mingi. Maulidi hufanywa kila mahali, msikitini, nyumbani, kwa wadani. Haya maulidi ni bid'a, lakini wewe kwa akili yako angalia, ni bid'atun hasana ama ni bid'atun dalala, ni bid'a nzuri ama bid'a mbaya. Haya maulidi sasa wewe fikiria, kwa akili yako ukiona ni mbaya, sawa, chukulia mbaya, lakini wewe ni nani katika dini mpaka uamue ni mbaya? Umefanya nini katika dini mpaka wewe uamue kwamba maulidi ni mbaya? Wewe tunao maulidi ni bid'a yafanya, na bid'a wake ni upi? Maulidi si kwamba ni bid'a huku sawa sawa. Bid'a ya maulidi ni kwamba imechukuliwa ikakusanywa kitu kimoja, lakini yanayofanyika yote wakati Mtume alifanya. Moja alifanyika hapa, lingine likafanyika pale, lingine, lakini yote yalifanyika. Ila sisi wanazuoni wa sasa, mashehe wa sasa walikuja wakaweka kitu kimoja. Mfano maulidini, wale ambao waenda maulidini, kitu cha kwanza kwenye maulidi sio kusoma Qur'ani. Qur'ani Mtume alisomewa wakati wake, Qur'ani iko na Qur'ani yasoma, na wakati wa Mtume alimwambia Abdullah bin Mas'ud, nisomee Qur'ani. Mtume Abdullah bin Mas'ud akamsomea Mtume Qur'ani mpaka Mtume akalia. Kwa hiyo la kwanza ni Qur'ani linasoma maulidini, lilipatikana kwa Mtume. La pili kwa swali wa Mtume, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ni swala ya Mtume. Swala ya Mtume ilipatikana kwa Mtume na kwa masahaba na mpaka kiyama na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ilianzia huko mpaka kwa malaika kushukia chini.
Wa ala alihi.
Swala ya Mtume. La pili linalofanya ni twari, lapigwa twari. Lile twari linalopigwa kwa Mtume pia lilipatikana. Ule mwanamke Mtume amekwenda vita, akatia nadhiri, Mtume akirudi nitampigia twari juu ya kichwa chake. Mtume akarudi salama. Maana yule alikuwa na hamu, yule mwanamke anaogopa si Mtume akafa katika hizi vita bwana. Kwa hivyo mimi nimeweka nadhiri, la Mtume atasema asikufe, nitapiga twari. Mtume akija sallallahu alaihi wasallam salama salimini, yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri nikupigie twari kurudi salama. Mtume akamwambia, au fi binadhrika, tekeleza nadhiri yako. Wale Waislamu nafikiri tunajua nadhiri ni ibada katika Uislamu. Usipokicha nadhiri usipotekeleza upata madhambi. Kwa hivyo Mtume hawezi kumwambia mwanamke alisema atapiga twari, tekeleza nadhiri yako, kisha useme a Uislamu ulikuwa ni mgeni. Uislamu mgeni, Mtume atakubali watu wafanye maasi kwa sababu Uislamu ni mgeni. Uislamu umefika pahali mpaka watu waenda kwenye vita kupigana, bado ni mgeni. Mtume alimwambia tekeleza nadhiri yako. Mtume anasema wewe usinifanye puuza kupiga matwari bwana. Piga mimi twari kwa mwanamke bwana. Tena mwanamke cha. Mtume anamwambia tekeleza, madamu ni nadhiri uliweka, piga twari. Twari likapigwa.
Sifa zile anazosifa Mtume, kina Hassan bin Thabit walimsifu Mtume mbele yake. Kwa hivyo haya mambo yalifanyika sehemu sehemu. Sisi bid'a yetu kubwa kwamba tulishikanisha kitu kimoja, lakini yote wakati Mtume alipatikana. Kwa hivyo tunasema maulidi ni bid'a, lakini bid'atun hasana, bid'a nzuri. Ndio maana tufanya maulidi. Leo kuna sunna hii inafanyika, kuna hii sunna baada ya swala, samia Allahu liman hamida, neka hapa, si ni sunna hii? Kwa sababu mtasikia sauti, si ni sunna hii? Hapa si sunna. Ukitoka hapa ukija hapa, hii ni sunna kuweka mkono hapa mpaka simame, nafikiri watu wanaelewa. Ukiwa umerukuu alafu samia Allahu liman hamida, utaona watu waweka mkono hapa, ama sio? Badili kuweka hapa. Hii ni bid'a. Hii ni nini? Ni bid'atun. Hii ni bid'a. Tena anasema ni bid'a, asema ni bid'atun dalala, bid'a mbaya. Hakusema ni bid'atun hasana, amesema hii ni bid'atun dalala, bid'a mbaya. Hichi kitabu ni cha Sheikh mmoja Muhammad Nasiruddin Albani, ndio anasema hiyo ni bid'atun dalala. Nataka nisome kwa sababu wewe pia kuja kuniambia ustadhi, kuna Sheikh ameniambia bwana, una hadithi niletee kitabu, usiletee maneno Sheikh ameniambia, mimi nitakuonesha hapa, kisha na wewe uniletee kitabu. Ukiniletea maneno sichukui maneno. Niletee kitabu kama vile mimi nitakuonesha hapa usome. Hii ni bid'a, ndio watu watashangaa, lakini ni bid'a, na si mimi ndio sema, anasema ni Albani, Sheikh wa Saudia, Sheikh mkubwa, watu wote wanamjua. Hadithi zote sasa hivi ukisikia sahahu Albani, hii hadithi imesahihishwa na Albani, hii hadithi dhaafahu Albani, hii hadithi Albani amedhoofisha. Lakini hapa Albani anasema hakuna hadithi inayosema mtu kutoka kwenye rukuu aregeshe mkono kwenye kifua. Albani akataa moja kwa moja, anasema hiyo ni bid'atun dalala, bid'a potevu. Maneno mengi lakini tutaka hapa. Albani asema walastu ashuku, wala sina shaka, fi anna wad'i al-yadaini, katika kuweka mkono miwili ala sadri, juu ya kifua, fi hadha alqiyamu bid'atun dalalatun, kuweka mkono hapa baada ya kutoka kwenye rukuu ni bid'a mbaya. Kisha hili jambo lilikuwa linafanywa na Ibn Baz, alikuwa alifanya. Albani pia ameeleza ya kwamba kufanya kwake Ibn Baz hana dalili, asema hana hadithi, afanya tu kwa mahaba yake. Kwa hivyo atakao kufanya afanye, lakini halina hadithi. Albani asema tena kuna hadithi nyingi za swala, lakini hili jambo la kuregesha mkono hapa hakuna. Albani amekataa, akasema hii ni bid'atun dalala. Lakini huwezi kusikia hata siku moja mashehe wanapiga kelele la kuregesha mkono hapa ni bid'atun dalala. Kwa nini? Kwa sababu wanaofanya wao na wao ndio wenye kelele. Kwa hivyo hili hatusemi, lakini vitabu viko. Sasa mkisema tutachoma vitabu, tutachoma vitabu vingapi? Haya ya Maulidi, Ibn Taymiyyah amekubali, shekhe wa Kisuudi, shekhe mkubwa anategemewa, amekubali kwamba maulidi yafanywe. Lakini utapata watu twaenda kimikao, hatuendi kiikhlas, hatuendi kiikhlas, twaenda kimikao. Maadamu sisi watu upande huu, basi tafanya hivi. Haiendi hivyo, hii ni dini Uislamu. Kwa hiyo kwanza leo wewe jua kuna bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a. Ama masala utasikia mwingine kwambia usile chakula cha maulidi ni haramu, kwa sababu kile chakula kimefanywa kwa sababu ya Mtume. Kisha na wewe akili yako ndogo unakubali haraka haraka, usile chakula cha Mtume, usile chakula cha maulidi kwa sababu kile kichinjo kimechinjiwa Mtume. Ushakuwa na Muislamu akisema nachinja kwa sababu ya Mtume. Ule mnyama ili awe halali Muislamu kuliwa ni bismillah. Ukisema bismillah, story ya mnyama ushaisha. Ule mnyama ashakuwa halala tayyiba. Hata wewe mgeni unapokuja nyumbani kwako ukimchinjia kuku, mbona wala husemi nimemchinjia mgeni kuku? Si utakuja mgeni nyumbani na utamchinjia kuku na utakula, mbona useme mgeni nimemchinjia kuku haifai kuliwa? Kwa sababu nia yako ni mgeni, lakini wakati wa kuchinja utasema bismillah. Ile bismillah inaleta mbuzi ashakuwa halali. Kutoke vijana hapo waenda ukavamie kwa mganga, mganga si mushrik, avamie kwa mganga, bwana mganga huyu mushrik, wakamgonga, wakampiga, wakavunja kibanda chake. Wakifanya hivi, kuna kuku pale amechinjwa. Mmoja akasema nilimwona akichinja, alisema bismillah. Madhabu sasa bismillah, tutamla ule kuku, lakini mganga tutampiga. Hiyo ndio kipimo Cha dini. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.